Baada ya kumaliza vikao jana, leo tuko katika ziara wajumbe wa kamati tendaji ya Taifa tukitembelea kukagua na kuona ni jinsi gani ambavyo shughuli za miradi ya maendeleo inatekelezwa. Na leo tuko katika jiji la Dodoma na leo tumebahatika kutembelea shule yetu hii ya Msangalale ambayo ni shule ya mchepuo wa English Medium. Kwa kweli tunamshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi ambavyo anatafsiri dhana ya maendeleo kwa wananchi wa matabaka yote. Tumeona kwamba kuanzishwa kwa shule hizi za michepuo ya English Medium, shule ambazo zinamilikiwa na halmashauri ya jiji la Dodoma na halmashauri nyingine, zinatoa fursa kwa wananchi wenye vipato vya chini kuweza kuwasomesha watoto hawa. Tunafahamu katika kila mzazi lengo lake ni mtoto wake apate elimu bora, elimu nzuri, lakini tunapopeleka watoto katika hizi shule za private ada inakuwa iko juu. Lakini ukiangalia kama shule hii iko chini ya serikali, ina maana mzazi anachangia fedha kidogo, lakini halmashauri nayo ya jiji kupitia Wizara ya TAMISEMI wanaendesha shule hii na kutoa manufaa kwa wananchi. Kwa hiyo haya ni mabadiliko makubwa na maendeleo ambayo serikali za mitaa zinafanya transformation. Sasa nitoe rai kama mjumbe wa kamati tendaji ya Taifa kwamba ni wakati sasa wa halmashauri nyingine nchi nzima, at least kila halmashauri iweze kuwa na shule moja ya mchepuo wa Kiingereza ili kutoa fursa kwa wananchi wale ambao wana vipato vya chini lakini wenye matamanio ya watoto wao kupata elimu katika tasnia hii ya mchepuo wa Kiingereza.
Kimsingi toka siku ya jana ambayo ni tarehe 7 tulikuwa na kikao cha kamati tendaji ya ALAT Taifa, kikao ambacho kimekutana kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali kwa ajili ya halmashauri zetu zote nchini, na kama unavyojua halmashauri ni pamoja na mamea, wakurugenzi, madiwani, wenye viti wa mitaa, wataalamu ambao CMT zote. Kwa yote hayo tulikutana kwa ajili ya vikao vyetu hivyo. Lakini kubwa kabisa, baada ya vikao vyetu tumepata nafasi ya kutembelea miradi mbalimbali ikiwemo soko kuu la machinga la jiji la Dodoma. Kimsingi kabisa ukifika pale unafurahi, unaona jinsi halmashauri ya jiji la Dodoma jinsi ilivyojipanga pamoja na wataalamu wake katika kuhakikisha wanajenga soko zuri na la mfano wa kuigwa katika halmashauri zetu. Soko limepangilika vizuri na tayari wameshalifungua. Tumefika na tumeona jinsi soko linavyofanya kazi. Ukitazama walivyojipanga, daladala unaziona pembeni zinashusha abiria kuingia na kutoka. Ukiingia kushoto kuna stendi nyingine ya abiria kutoka huko maeneo mbalimbali ya nje ya wilaya, yote yanashusha pale. Kwa hiyo tayari wanatazama wateja wao. Lakini kubwa kabisa ambacho kimefurahisha ni jinsi mpangilio wa soko jinsi ulivyo, ni kwamba kila mtu amepangwa sehemu yake. Kamati tendaji ya Taifa ni kuhakikisha kitu ambacho kinaitwa thamani ya miradi, thamani ya fedha inaendana na kile ambacho kiko pale, ile value for money. Ukithibitisha, ukiangalia hapo Dodoma unaona kabisa kwa fedha iliyotolewa katika value for money, unaona kabisa imekidhi na inakwenda vizuri.
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo amekuwa akitoa fedha nyingi katika kutekeleza miradi yetu mbalimbali kwenye halmashauri zetu. Lakini pia binafsi nichukue nafasi hii kumpongeza mstahiki Meya wa Dodoma kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Sana sana tumeona lile soko ni soko ambalo tunaweza tukajivunia, lakini pia ni kama shule. Wito wangu mimi, kama tunapata nafasi halmashauri zetu zote tuje kuchukua mafunzo pale. Ni eneo ambalo linafanya vijana wetu waweze kujitegemea, lakini pia wasiendelee kuzagaa mitaani. Kwa namna moja au nyingine, wale vijana wanaendelea kuwa na imani na serikali yao ya Chama cha Mapinduzi kutokana na mfumo mzuri wa maisha ambao wamewekewa pale. Kwa sababu vijana wetu wengi sasa hivi wamemaliza elimu, lakini ajira ni chache, lakini kutokana na ule mfumo ambao umewekwa tunakuta tunaajiri vijana wengi na wanajitegemea.